Chamber Talkshow Dira Dunia inaikuletea habari, uchumi, maelezo pamoja na siasa. Naitwa Amini Nyaungo, karibu sana. Lakini hii ni sehemu ambayo tunakuja kukueleza mambo mbalimbali yaliyotokea jioni hii ya leo. Naitwa Amini Nyaungo, karibu sana. Na moja ya habari kuu ambayo imetokea mchana huu wa leo, Alikiba anatarajiwa kuoa mke nchini Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Amina, na hapo tumepata sauti yake ikiwa moja kwa moja na mama yake akizungumza nchini Kenya.
Tunasherehekea harusi ya mtoto wangu aliolewa na Alikiba. Nashukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atupe furaha, atuongezee furaha, atuondoshee hasad. Kuweza Mwenyezi Mungu analopanga ni Mwenyezi Mungu, hakuna binadamu analopanga, hata kama.
Na kinachoendelea.
Naam, ni maneno ya mama mzazi wa mke wa Alikiba mtarajiwa ambaye hivi punde jioni hii ya leo anatarajiwa kuoa huko nchini Kenya. Lakini habari nyingine ambayo imetufikia kuhusiana na Nandy, yeye anatarajia ameomba msamaha kuhusiana na kosa lake ambalo limetrendi hapa Tanzania kuhusu kuonesha mambo ya utupu, na Billnass naye ameomba msamaha na kuzungumza maneno mengi mengi ya kutia huruma pamoja na vitu kama hivyo. Wanachemba Talkshow hatukuwa mbali na tukio hilo, tuliweza kuliingia moja kwa moja na kuweza kuangalia mambo ambayo yeye ameweza kuandika. Lakini pia habari nyingine kuhusiana na draw ya makundi ya UEFA Champions League yametoka hii leo. Moja ya habari kubwa ni Real Madrid dhidi ya Bayern Munich, lakini pia Arsenal katika Europa League watakutana na Atletico Madrid. Nadhani mashabiki wa Arsenal matumaini yatakuwa yametoka hivi sasa baada ya kukutana hao, lakini mpira ni dakika 90, wasife moyo kwa hicho ambacho kimetokea. Habari nyingine kubwa ambayo imetrend hii leo kuhusiana na waziri wa afya Ummy Mwalimu, yeye ameongea na Chamber Talkshow na kusema kuwa wamepata eneo la kutengeneza uwanja kwa ajili ya Coastal Union huko Tanga. Naitwa Amini Nyaungo, kwa habari nyingine tukutane hapo baadaye. Kwa heri.